Watatokea Makristo wengi wa uongo. Hao ni watu ambao wanajiita Kristo, wanajiita ni Yesu, na wanafuasi wanaabudiwa kabisa. Tumesikia tu mahali wanasema mimi ni Yesu, wengine wanajiita ni Mungu chini ya jua, tunasikia na tunaona kwenye mataifa mengi yametokea, walishatokea na watazidi kutokea. Yaani kuambia Brazil wametokea wengi, inaomba kwa majina South Africa, kwa hiyo alikuwa anajiita the Jesus of South Africa. Tumesikia hata Kenya wametokea hapa, watu ambao wanasema mimi ni Kristo, mimi ndiye Yesu mwenyewe aliyekufia msalabani, na watu wanafuatwa na watu kabisa wanajiita ni Mungu. Hawa ni Makristo wa uongo, watu ambao wanajiita Kristo waabudiwe kabisa. Hiyo ni dalili ya kwamba tuko mwishoni. Yesu akasema kutokea Makristo wengi wa uongo, lakini hao lazima upime ujue kinachohubiriwa. Sikiliza nikwambie, mtu akitokea mtu amezaliwa anasema mimi ni Kristo, huyo sio kuamini. Yuko Yesu ambaye aliangikwa Kalvari, akakufia wewe, akanifia na mimi. Huyo peke yake ndiye kuabudiwa, huyo peke yake ndiye Mwokozi wa ulimwengu, ambaye maandiko yanasema siku ile alipoangikwa msalabani, unajua hata jua iliona ni shida, jua likasema hapana, siwezi kumtizama Yesu aliangikwa. Jua likaondoka ikawa ni giza masaa matatu. Maandiko yanasema ikaja tetemeko la ardhi ikatikisa. Oh my God, ilipoenda kuzimu kule, shetani akatafutika, my God, my Father. Siku amefufuka, maandiko yanasema kuna watu wamekufa zamani wakatembea mjini na wakafufuka. Huyo mwanaume ambaye alipokufa dunia ilijua amezaliwa Yesu. Alipozaliwa mataifa alijua, alipokufa alijua, alipofufuka alijua. Huyo ndiye ambaye tunahubiri habari zake peke yake. Huyo ndiye anaokoa, huyo ndiye ambaye anaponya, huyo ndiye ambaye anasaidia watu kwenye shida zao, huyo ndiye ambaye ni kilio la wajane, huyo ndiye ambaye ni kilio la yatima, huyo ndiye ambaye tunahubiri habari zake, Alfa na Omega. Haleluya! Makristo wa uongo watatokea, watajiita mimi Kristo. Nakwambia hawa ni watu wanadhihaki Mungu, hadhihakiwi, na hao watavuna kwa sababu walitabiriwa tayari. Mungu hadhihakiwi. Tumoja kama dhihaki Mungu alitengeneza meli, meli kubwa sana, wakati wanamahoji waandishi wa habari mpaka mnafahamu kisa hiki, meli ya Titanic. Wakati wanamahoji waandishi kuhusu ile meli, wakawaambia meli hii haiwezi kazama. Akasema hata Mungu mwenyewe angetaka izamishe meli hii, kwa hiyo tengenezwa haiwezi kazama hii meli, meli ya Titanic hiyo. Akasema haiwezi kazama, hata Mungu mwenyewe angeizamisha meli hii haiwezi kazama. Ilikuwa ni meli kubwa kabisa. Ungetaka nikwambie, ungetaka niseme, Mungu hadhihakiwi. Siku ya kwanza ile meli imeingia baharini, kwenye ile bahari ya Atlantic, ilikuwa ni siku ya kwanza, na siku ile ilizama, maelfu ya watu wakaangamia. Mungu hadhihakiwi, hawezi kumdhihaki Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu hadhihakiwi, anachokipanda mwanadamu anavuna hicho hicho. Haleluya! Na Mungu anajua kujibu kwa wakati. Kuna yule anaimba anasema amejibu maombi, amejibu kwa wakati. Mungu halali change, anajibu kwa wakati. Haleluya! Kwa ndani ya kwanza nilisema jana, watatokea manabii wa uongo, na hao wamekwisha kutokea. Kwa hiyo watu walisema kutokea makristo wa uongo, na ya pili ikasema kutokea manabii wa uongo, false prophets. Manabii wa uongo na walimu wa uongo watatokea. Watatokea manabii wa uongo ambao watakuwa wanahubiri injili kwa ajili ya kujinufaisha. Hiyo ndani ya kwamba nyakati za mwisho manabii wa uongo waliotokea, walimu wa uongo watatokea, hata wachungaji wa uongo watatokea, hata wainjilisti wa uongo watatokea. Na nikwambia kuna makundi manne ya wahubiri wanatokea nyakati za mwisho. Hizi nyakati za mwisho tegemea wahubiri wa aina kama nne. Aina ya kwanza wahubiri ni wahubiri ambao wanahubiri lakini hawatendi. Tegemea kukutana na hao watu. Kitabu cha Mathayo 21, 23 moja Mathayo Hii ni kundi la kwanza la wahubiri katika nyakati za mwisho. Kundi la kwanza la wahubiri katika nyakati za mwisho ambao wanahubiri mambo lakini hawatendi. Yesu akawaambia Mafarisayo wameketi kwenye kiti cha Musa, anasema wanayahubiri yasikioni, lakini kwa matendo yao msitende, maana wao husema tu lakini hawatendi. Hii ni kundi la kwanza. Nyakati za mwisho wanapotokea manabii wa uongo, wanatokea manabii hata wainjilisti wa uongo, hata wahubiri wa uongo. Na kuna makundi haya manne. Kundi la kwanza ni wahubiri ambao wanahubiri lakini hawatendi. Hao wanakuambia wewe, sikia tunakwambia, lakini kwa matendo yetu hapana, usitende. Ziko mpaka dini sasa zinakwambia wewe angalia kile mimi nahubiri, usiangalie kile unatenda. Sina nikwambie dini za uongo zimekuja. Haleluya, haleluya. Lazima usikie anachokihubiri na lazima uangalie anachokitenda. Kwa hawa wanafundisha lakini hawatendi. Kundi la pili wale ambao wanahubiri na kutenda, hawategemei kabisa. Na hiki ndicho kitendo kabisa cha msingi cha kwenda mbinguni. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari 21, Mathayo 7:21 anasema sio wote wananiita Bwana Bwana ambao wataenda mbinguni, bali wale ambao wanatenda yale mapenzi yangu ambayo ya Baba yangu ambaye yuko mbinguni. Kwa kile cha kuingia mbinguni lazima ukubali kutenda matendo ya Baba aliye mbinguni. Haijalishi dini yako, haijalishi kabila lako, haijalishi rangi yako, haijalishi mwili wako, haijalishi cheo chako, lazima hakika uhakikishe unahubiri na kutenda. Sema amen. Na kundi la tatu ni hawa ambao wao hawahubiri wala hawatendi. Wao hawahubiri wala hawatendi. Hawahubiri neno la Mungu la kweli na wala hawalitendi. Wao wanafanya business. Hawa ni wahubiri ambao hawahubiri kweli ya Mungu na wala hawaitendi kweli ya Mungu. Tegemea kundi hili la wahubiri katika nyakati za mwisho. Ni kundi la wahubiri ambao hawahubiri kweli ya Mungu wala hawatendi kweli ya Mungu. Hawa ni wachanja chanja. Hawa ni watu na mishe zao. Mtu mmoja akasema kuna watumishi, lakini kuna watu na mishe zao. Hawa ni wale ambao maandiko yanasema Warumi 16:18, hawa ni watu ambao injili yao ni kwa ajili ya matumbo yao, they after business, kujaza matumbo yao na kupotosha watu ambao wako tayari kuamini injili ya kweli. Kwa hiyo ni kundi la pili, wao hawahubiri kweli na wala hawaitendi ile kweli, they after their business. Hawa ni watu wa mchongo. Sema amina kama unaelewa hayo. Haleluya. Na kundi la mwisho ni wale ambao wanatenda lakini hawahubiri. Kwa dalili nyingine nikwambia, dalili ya tatu ni kutokea kwa vita, matetesi ya vita, njaa na usaliti. Nilikwambia vita zimetokea nyingi ni alama ya kwamba tuko nyakati za mwisho. Nilikwambia tokea vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia na vita mahali mahali. Nitakuonyesha namna gani vita mashariki ya kati, vita ya Israeli na vita mataifa ambayo yanazunguka pale mashariki ya kati, zile vita hazina kazi ishe, kwa maana ni alama ya nyakati za mwisho. Mpaka Yesu anarudi ndio mashariki ya kati itatulia. Kinabii kabisa, ile vita haiwezi ikaisha. Wataingia mikataba, watasaini mikataba ya amani, ni kwa kitabu kile, lakini baada ya hapo ile vita la uwaa ni kwa sababu ya alama ya kwamba tuko nyakati za mwisho, na kwa sababu ya wateule lazima uwe macho, uamini injili ya kweli. Haleluya. Vita. Lakini nikwambie namba 4, kutokea kwa magonjwa ya kutisha, magonjwa ya kutisha, magonjwa ya kuambukiza yasiyo na dawa. Ukiona magonjwa yanatokea haya, korona zinatokea, sio ukimwi inatokea, sio Ebola inatokea, sio mabugi inatokea. Sawa, unaliangalia kwa jicho la kisayansi ni sawa, lakini kwa jicho la kiroho ni alama ya nyakati za mwisho. Hiyo ni indiketa ya kwamba tuko chini, kwa nahitaji kumpa Yesu maisha yangu, nahitaji kuachana na dunia, maana dunia inapita kabisa. Yuko Yesu ambaye anakuja na mawingu. Maandiko yanasema na kila jicho litamuona. Wanaona akishuka Yesu na kuambia kwamba kila jicho litamuona, kila goti lazima litapigwa, liamini ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana. Sema amina kama unaelewa. Haleluya, haleluya. Nilikwambia lakini ndani ya tano maasi yataongezeka. Nilikwambia nyakati za mwisho uovu utaongezeka. Ukashangaa maasi yanaongezeka, watu wanauana bila hata huruma. Kwa nini? Nyakati za mwisho kabisa. Utashangaa maasi yanaongezeka, watu Wanasema uongo. Ni dalili za siku za mwisho. Nilikwambia nyakati za mwisho watu watakuwa wauaji, watu watakuwa ni wapenda uzinzi, wapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Nilikwambia jana, hata moja dalili kubwa ni kwamba hata mavazi, watakataa mavazi ya kweli, hawataki tena kuvaa kabisa na kushirika, anataka vae nusu uchi kidogo, ndipo anaona ni fashion hapo. Kama ni binti hajavaa kimini, hajisikii kama amevaa. Kama ni binti hajaacha kitabu nje, hajioni kama amevaa. Kama ni kijana hajapiga mlegeo kidogo, haonekani kama ni wa mjini. Sina nikwambie, Yesu anakuhitaji. Acha maisha ya anasa. Yesu anakuhitaji, kubali kuvaa sawasawa. Yesu anakuhitaji, simama kama shujaa. Yesu anakuhitaji, acha maisha ya dhambi, acha zinaa kabisa, acha uasherati, acha wake za watu, acha waume za watu, acha mabinti wa mitaani. Kila mahali unajua sasa binti miaka 17 amebeba mimba tayari, au amebeba mtoto mgongoni, ni mtoto amezaa mtoto, my God. Hallelujah. Ungetaka